Simba ikipata mialiko, tushakwenda Geita, tushakwenda wilaya tofauti tofauti, tushakwenda mpaka Kondoa. Manake tunaongeza ukubwa wa mashabiki wa Simba. Ndio maana leo Simba inatajwa zaidi kuliko taasisi yoyote Tanzania, kando ya Rais Magufuli, kuliko taasisi yote. Inaandikwa zaidi kuliko taasisi yote kando ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaitengeneza brand. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho kama walivyosema wataalam, tutatumia kuongeza hiyo brand, lakini na kumpa mwalimu fursa ya kuona mapungufu ya kikosi chake. Lakini tunaamini kwamba Arusha United wanapanda ligi kuu. Tumetoka kutoa baraka zetu na Mungu kule kuna timu ya ligi daraja ya kwanza, na naamini Arusha United inastahili. Mji wa Arusha ni mji mkubwa sana. Kwa mkoa anauita mji wa utalii, ni kweli kabisa. Mkoa kama huu, jiji kama hili, kosa timu ya ligi kuu, kusema ukweli, Mheshimiwa RC, na wewe nakujua, bahati nzuri umecheza mpira, maanake ni mtu wa mpira. Yaani ungeamua kucheza mpira labda ungekuwa Yanga, Simba, ungecheza hizi. Kwa hiyo unajua football maana yake. Haiwezekani RC hapa Mrisho Gambo alafu kukose timu ya ligi kuu. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana na viongozi wenzio mtapandisha timu ya ligi kuu ili kunogesha jiji hili. Lakini pia ni la mwisho nizungumze swala la iwapo Mungu akiwajalia kupanda ligi kuu. Kuna shida moja anaipata kakaangu, mzee wangu, kocha wangu Fred Felix Minziro. Timu mbili amepandisha ligi daraja ya kwanza, akishafika ligi kuu anakuwa anasahaulika. RC, mimi nikuombe kabisa. Simuombei lakini nakuomba kabisa. Huyu mtu kama anaweza kupandisha timu ligi kuu, vipi anapo, yani anakuwa kama bulldozer, kazi yake anatengeneza barabara kwenye lami ikishakuwa tayari yeye hafai. Mimi niseme kama kusema kweli ni kutoitendea haki taaluma ya ukocha, lakini kibinadamu kutomtendea haki. Mimi nakutakia kila laheri kakaangu, akiwa amenikuza, kaa yeye mtaa Muhoro na Jangwani, mimi nakaa Jangwani. Ingawa yeye Yanga toka mimi natoka pale naingia kwake na mcharula, kwa hiyo amenikuza toka mdogo. Ananijua vizuri sana. Naamini kwamba mtampa kila aina msaada, kila aina ushirikiano. Kama aliweza kupandisha JKT Ruvu, akapandisha KMC, naamini Arusha United itapanda. Lakini baada ya hapo mkuu wa mkoa mkimuondoa huyu, mimi kusema kweli roho yake na roho yangu mimi na roho za Watanzania zitahamia kwako. Na we mtu muungwana sana, siamini kama utatenda yalotendeka huko. Nasema hivi kwa sababu naiona taswira ya mpira, nchi inamhitajia zaidi huyu bwana. Amefanya kazi kubwa, ameongoza Yanga, ameongoza Prison, ameshawapa ubingwa timu chungu mzima. CEO kaka Sadi, unafahamu nini maana passion ya football. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, lakini kesho hatutakuwa na msalia mtume. Tunahitaji kushinda ili kulinda heshima ya Simba, ukubwa wa Simba. Nilimwambia bwana ameandika kwenye page kule, ametamba tamba mkuu wa mkoa, anamwambia tukifungwa na mimi najiuzuru. Haina faida kwa mimi msemaji mkuu kwa mkoa. Hiyo kabisa siwezi kufungwa na timu ndogo, Simba kubwa sana. Asanteni sana.
Kwa hiyo sasa hivi tumeingia kwenye burudani na itakuwa ni utaratibu wetu sasa kupitia CEO Bwana Sadi, kwa sababu wao ndo wanafanya operation za kila siku za timu. Sisi wengine tupo kama washabiki tu, kama washauri, lakini timu kimsingi kiuongozi ipo chini yao wao. Na hata sisi kwenye mambo yao ya usajili, mambo ya uongozi ya timu hatukuwaingilia kwa sababu hiyo ni taaluma. Kama mkuu wa mkoa ningeweza kusema bwana, kwa nini msimchukue fulani, lakini tuliwaambia hapana. Sisi target yetu ni kuingia ligi kuu. Ili tuingie ligi kuu lazima tuagie majukumu, na sisi majukumu tunampa CEO. CEO huyu ndo katuletea kocha. Tumeona Minziro amekuja, ameletwa na CEO. Tumeona kocha msaidizi Fikiri amekuja, ameletwa na CEO. Ukiona wachezaji wamekuja, wameletwa na makocha kushirikiana na CEO. Na sisi tuliwaambia bwana, tukipigwa mechi tatu nne zile, tukipigwa mechi nne mfululizo, watupigie simu wakiwa Dar es Salaam, sio hapa, kwa sababu tumewekeza. Lengo letu lazima tuende mbele, lengo letu lazima tuagie burudani watu wa Arusha. Kila wanachohitaji tutawapatia. Mwanzo wakati mwingine mwenye hizi timu ni mgumu, lakini tumedhamiria kujipanga. Ukiangalia kwenye ligi daraja la kwanza, timu ambazo wachezaji wanalipwa mishahara ni chache sana, lakini sisi hapa timu yetu tunalipa mishahara wachezaji, tunawahudumia CEO na makocha, lakini pia ukiacha mambo mengine hayo, pia tunahakikisha wachezaji pia wanakula. Sio kusema kwa sababu namlipa mshahara basi masuala ya chakula unamwachia mwenyewe. Tunahakikisha wachezaji pia wanakula. Hatuwapi hela ya kula kwa sababu pia unaweza ukampa mtu hela wakati mwingine akapata mtihani, lakini tunataka ale.
Kwa sababu mazoezi yanataka mtu lazima awe na nguvu, na nguvu pia chakula ni moja ya kitu muhimu.